Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na mfuatiliaji wa Istiqama Swahili TV. Karibu sana, karibu sana katika kipindi cha Nasheed Zetu, tukiwa tunasema kwamba Nasheed Zetu ni tunu yetu. Katika kipindi hiki bila shaka tunakuletea munshiduna mbalimbali ambao wanafanya kazi kubwa katika kuelimisha umma wa Kiislamu, lakini pia jamii kwa ujumla, na lengo ikiwa ni kuweza kuwafahamu, lakini pia kuwatambua, hali kadhalika kuona ama kusikia mchango wao katika kuelimisha, kama tulivyosema, kuelimisha jamii ya Kitanzania, yale masala ambayo yanahusiana na watu kwa ujumla, lakini pia masala ambayo yanahusiana na dini ya Kiislamu. Hali kadhalika wao wanakuwa ni mstari wa mbele katika kuelekeza na kufahamisha kupitia mashairi ya kheri, mashairi mazuri, mashairi ambayo ukiyasikia bila shaka moyo wako utakuwa unafurahika, mashairi ambayo yanakonga nyoyo zetu Waislamu, na hususan yale mashairi ambayo wao wamekuwa wakiyatoa yenye kuelimisha, lakini pia yenye ujumbe muhimu sana. Na katika kusimamia lengo hilo basi, na leo hii tunaye Munshid ambaye atakuja kusalimia baada ya muda mfupi tu, lakini hata hivyo utamjua, lakini pia kufahamu pia zile kazi zake ambazo ameshazifanya tayari kwa ajili ya lengo hili ambalo tumelieleza hapo kabla, yani kuelekeza na kufahamisha, kuelimisha umma wa Kiislamu, lakini pia jamii kwa ujumla. Kukuletea kipindi hiki naitwa Said bin Musa, lakini pia tuko nao hapa ama tunaye hapa fundi mitambo wetu ambaye anafanya kazi kubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakwenda vizuri na vizuri bora zaidi. Na leo hii alhamdulillah tuko naye hapa Munshid anaitwa Taimi. Lakini ni nani Taimi kwa urefu wake, majina yake kikamilifu, inshallah utakuja kumfahamu punde tu. Anifan, Waarabu wanasema anifan, hivi karibuni inshallah utakuja kumfahamu na lengo la ujio wake katika studio zetu hizi za Istiqama Swahili TV kwa leo hii na mengineyo inshallah utakuja kuyapata kupitia yeye, tukiamini kwamba kauli mbiu ya Waswahili wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Mgeni njoo mwenyeji apone. Tunaamini kwamba tutapona kupitia ujio wake katika studio zetu hapa Istiqama Swahili TV. Lakini ala kulli hal, kwa wale watazamaji wetu wapya, basi jitahidi sana hapo usubscribe, lakini pia like, hali kadhalika kama utakuwa na maoni yoyote basi tuachie katika comment hapo, inshallah tutayasoma na kuyapitia vizuri na kuyatafakari, hatimaye basi tuweze kuyafuata kama yenye itakuwa ni yenye kutuelekeza katika kusababisha channel yetu kuendelea kuwa ni bora na bora zaidi inshallah. Na hii ni kwa ajili yako, sababu wewe ndio mlengo wa nambari moja wa kuwepo kwa kanati hii ama channel hii inshallah. Na moja kwa moja sasa, bila kupoteza muda, kwa sababu wakati huu ni tayari kwa ajili ya mgeni wetu Taimi, lakini ala kulli hal utakuja kusikia salamu yake, lakini baada ya hapo atajitambulisha kwa majina yake na pia tutakuja kufahamu undani wa ujio wake, malengo na sababu za ujio wake katika studio zetu hizi za Istiqama Swahili TV kama vile ambavyo nimekuambia hapo kabla inshallah. Na moja kwa moja sasa nimkaribishe kwa ajili ya kusalimia na pia ufahamu mawili matatu inshallah kupitia munshid wetu wa leo. Karibu sana shekhe katika studio zetu za Istiqama Swahili TV.
Shukran. Assalamu alaikum.
Karibu sana kumsalimia mtazamaji wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh kwa niaba yao. Na tumefurahi sana kwa ujio wako hapa na inshallah tunataraji kwamba tutapata kunufaika kupitia wewe.
Shukran. Ndio.
Karibu sana na tuambie sasa kwa majina yako kamili ni nani, kutoka wapi?
Aiwa, sawa sawa. Asante. Haya.
Naam, karibu sana.
Kwa jina naitwa Taimullah Abdallah Rashid, na mimi natokea hapa hapa, ni mzaliwa hapa hapa, natokea Bububu Mwanyanya pale.
Okay.
Aiwa.
Ni mzaliwa hapa hapa, maana ni Zanzibar ama ni Unguja.
Aiwa. Aiwa, Zanzibar. Aiwa. Sawa sawa.
Inshallah khair. Taimullah Abdallah Rashid ni mkaazi wa Bububu.
Taimullah. Naam. Aiwa.
Okay, labda kwa kuanzia sasa, maana tumejua tunakujua kwa jina la moja, kwa jina moja tu la Taimi.
Aiwa.
Lakini huko tunakuja kupata jina Taimullah.
Naam.
Kuna sababu gani ya kuweza kukata jina lako hapa badala ya Taimullah ukajiita Taimi?
Ndio. Kila mmoja huwa anapenda kuwa na upekee wake. Kwa hiyo upekee wangu mimi ni hilo jina la Taimi.
Okay.
Aiwa.
Huu ndio upekee.
Aiwa. Upekee wangu.
Ukaona kwamba ni jina ambalo litakupa umaarufu zaidi.
Aiwa. Ni fupi ambalo halitowapa watu shida.
Ni mara moja maana.
Maanake hilo Taimullah, Taimullah ndo nani? Kila mmoja itakuwa shida kidogo.
Okay. Lakini bado wazazi na wale watu wa karibu wa familia watakuita Taimullah. Utaendelea kukuita hivi.
Aiwa, ndio.
Sasa sisi ambao tumekujua kupitia fani hii Ndio tutakuita Taimi.
Sawa sawa. Taimi, ewa.
Okay, sio mbaya.
Sawa sawa.
Na unahisi kwamba ni jina ambalo limekupatia umaarufu kwa mara moja eh?
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi watu wengi wananitambua kwa jina hilo Taimi.
Ala, Taimi.
Ewa.
So Taimullah.
Hapana.
Labda wale watu wa familia kama tulivyosema.
Ewa, sawa sawa.
Okay, Taimi.
Naam.
Inshallah khair, karibu sana katika studio zetu za ISTIQAMA Swahili TV kwa mara nyingine tena, najisikia upo huru kabisa inshallah kuzungumza na watazamaji wetu, lakini pia wafuatiliaji wa ISTIQAMA Swahili TV.
Asante.
Lakini kwa mukhtasar sasa tuambie, upo katika fani hii ya Nasheed, ni mwaka gani unakumbuka umeingia labda katika fani hii?
Naam. Naam. Katika fani hii niliingia mwaka jana mnamo mwezi wa 6 mwaka jana.
Okay.
Ewa.
Ni muda mfupi tu, takriban ni mwaka mmoja.
Ewa, sawa sawa.
Mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Ewa, ndio.
Umeshawishika na nini kuingia huku? Maana ni fani ambayo wengine wanasema kwamba hii fani ya Nasheed hii hatari sana, ngumu, maana mtu anaingia alafu anatoka. Lakini umeshawishika na nini?
Kama dini yetu inavyosema tukumbushane. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Tanfa'u mu'mina. Naam.
Kwa hiyo na mimi nimeona nina mchango katika kuchangia katika jamii kupitia njia moja ama nyingine, lakini kwa kutumia hii sanaa yangu ya usomaji wa Nasheed.
Okay. Okay.
Ewa.
Kwa lengo ni kuweza kukumbusha, lakini pia kuelekeza watu katika khairi.
Ewa, sawa sawa.
Okay. Lakini licha ya kwamba umeingia katika lengo hilo na labda kuna malengo mengine madogo madogo, sababu nyingine?
Naam. Sababu nyingine hamna, hilo ndio lengo kuu, na hilo sio langu mimi tu, wengi wetu ndio lengo letu kuu ni hili.
Okay. Lengo kuu.
Ewa.
Ukisema lengo kuu unamaanisha kwamba kuna malengo mengine madogo madogo. Na ndio maana nikakuuliza sasa kama kuna malengo mengine madogo madogo pengine hamna malengo kubwa lao.
Hamna, hilo ndo kubwa lao. Sasa.
Inshallah khair.
Naam.
Na unakumbuka historia yako ikoje sasa katika fani hii ya Nasheed? Pengine uliingia ingiaje? Labda kuna mtu ambaye kakushawishi kuingia katika fani hii?
Haya. Kipindi cha mwanzo nilikuwa napenda sana kusikiliza Nasheed za munshiduna tofauti, akiwemo Yusuf Abdi, akiwemo Faizu Luheta, akiwemo Yuzar na wengine kina Sudkhafa.
Okay.
Kwa bahati nzuri kuna siku nikakaa nikaisikiliza Nasheed moja ya Yuzar ambayo inaitwa Kumbe Moyo. Ile Nasheed niliipenda sana na ikawa imebeba ujumbe mmoja ambayo unaelezea kuhusiana na moyo, ambayo mambo unaoficha.
Okay. Okay.
Sasa nikaona da, huyu jamaa kaongea jambo moja zuri sana na ikanivutia, nikataka kujuana naye zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ikabidi nimtafute. Baada ya kumtafuta sasa ndo akaanza kunielekeza na mimi.
Okay.
Nilimtafuta kwa kumpa hongera kwa kazi ambayo anakuwa anaifanya. Maana nilipoisikia Nasheed yake hiyo nikatafuta na kazi zake nyingine.
Okay.
Baada ya kumtafuta nikampa hongera na mimi nikamwandalia mashairi fulani hivi ya kumpongeza. Kwa hiyo akanambia basi na wewe unaweza, itabidi na wewe huku uje.
Okay.
Ndo kwa njia hiyo nikaanza kuingia katika hii tasnia.
Okay. Ukaanza kuingia.
Aiyo.
Kwa hiyo sababu kubwa ni user.
Ewa.
Lakini ukisema kwamba umemwandalia mashairi unamaanisha kwamba wewe ulikuwa na kipaji kabla. Ulikuwa na kipaji cha kutunga mashairi?
Ninacho alhamdulillah.
Na ulikigunduaje kipaji hiki pengine wakati upo shule pale unasoma mala au madrasa, kwa sababu wakati mwingine mtu anagundua kipaji chake katika madrasa.
Aiyo, ndio.
Pengine kuna zile kasda ambazo tulikuwa tunasoma wakati ule, zile kasda kavu kavu maana yake.
Ndio, ndio, ndio. Sasa.
Hatimaye mtu anaona kwamba la, kumbe naweza, au mwalimu anakuona kwamba wewe unaweza.
Ndio.
Kwa hiyo ni katika shule ambapo uligundua kipaji chako.
Kipindi ni nasoma mwenyewe niko shule. Sasa.
Okay. Inshallah khair. Na unamaanisha kwamba user ndiye amekuwa ni mtu wako wa karibu sana katika kukushawishi kuingia katika fani hii.
Ndio.
Okay. Lakini Nasheed yako ya kwanza iliitwaje kwa wakati ule?
Nasheed yangu ya kwanza ilikuwa ni ukatili wa mitaani.
Ukatili wa mitaani.
Wala.
Na ulitunga mwenyewe? Ulitunga mwenyewe na ukasoma mwenyewe, ama kuna ushirikiano ndani yake?
Nilitunga mimi hiyo Nasheed. Sasa. Nilishirikiana na yeye huyo user.
User.
Ewa.
Okay. Na baada ya kutoa Nasheed yako ya kwanza, Nasheed yenu ya kwanza, jamii imepokeaje pengine?
Ndio.
Lakini hata mwalimu wako huyo ambaye umesoma naye akakuambiaje baada ya pale? Inawezekana kuna neno akakwambia pengine, mashallah umeweza, ama kuna unahitaji marekebisho kidogo.
Alinipongeza kwanza kwa sababu nimeweza, na kutokana na alikuwa akinifahamisha kwa njia moja ama nyingine, baada ya kutoa ile kazi na ilipendwa.
Okay.
Hata rafiki zangu wengi waliipenda, na mpaka sasa hivi nikikutana nao wengine wananisomea hiyo kazi na kwa nafurahi sana.
Ala, ukatili mitaani.
Aiyo, ukatili mitaani. Nakumbuka kipindi hicho kulikuwa mitaani, katika jamii yetu kulikuwa kuna janga la watu wanapigwa mapanga.
Okay.
Wala. Na kwa bahati mbaya au nzuri, lakini niseme mbaya, kuna kakangu mmoja na yeye alipata huo mtihani usiku saa 2 anarudi zake msikitini, akavamiwa na kijana hivi.
Subhanallah. Kabisa. Ni kijana mmoja tu.
Kijana mmoja tu hivi alikuwa anapanga.
Allahu akbar.
Kwa hiyo akamjeruhi kidogo. Kwa hiyo nikaona da, ile jambo lazima niliongelee.
Okay.
Kwa hiyo tukaandaa hiyo kazi hiyo.
Okay, na ukampa user mkarekodi pamoja.
Wala ndio.
Mashallah. Lakini Nasheed yako ya kwanza, maana ilikuwa ni siku yako ya kwanza kuingia studio kurekodi, ilikuwa kuna changamoto gani wakati ule?
Wala ndio.
Maana wanasema Waswahili mwanzo mgumu.
Ndio.
Aha, ndio.
Siku ya mwanzo kuingia mle studio nilikuwa naogopa sana. Naona sijawahi. Kwa hiyo hata kurekodi nilikuwa nina wasiwasi, naogopa, lakini akawa ananipa moyo, unaweza.
Okay. Subhanallah.
Nikasoma mara ya kwanza, lakini nikawa naogopa ogopa, akawa ananiambia ondosha woga huo, wewe unaweza, kwa sababu kwanza sauti unayo, mashallah.
Okay.
Nikaambia sawa, nikajitahidi pale, nikaondosha woga, nikaweza kuondosha woga. Kwa hiyo nikafanya kazi vizuri, na yeye mwenyewe mwisho alinipongeza kabisa.
Okay. Aha. Okay, shukran sana. Lakini sasa hapa tufahamu nashidi yako hii ya ukatili.
Naam.
Nashidi yako ya ukatili, licha ya kwamba wale watu zako wa karibu wamesema kwamba wamekupongeza kwa kazi kwa mwanzo mzuri, lakini pengine kupitia mitandao hii ya kijamii ilipokewaje kwa wakati ule baada ya kuwekwa katika mitandao hii ya kijamii?
Ndio. Nashukuru ilipokelewa vizuri, lakini kutokana na mimi nilikuwa sijulikani mwanzo, ikawa kuna changamoto kidogo.
Hujulikani, okay. Okay. Lakini ni shida ambayo imeweza kukutambulisha tayari ya time ya ukatili mitaani.
Wala sawa sawa. Ndio. Ndio.
Haya, tuje sasa katika mafanikio yako sasa katika fani hii ya Nasheed. Sasa umekuwa ni munshid tayari, alhamdulillah.
Alhamdulillah, ndio.
Kuna mafanikio na changamoto pia zinakuwa zinatokea katika kila jambo. Kwa upande wako sasa tuje tuanzie mafanikio. Unahisi kwamba kuna mafanikio yoyote ambayo umeyapata?
Mpaka sasa alhamdulillah mafanikio yapo, na kuwa naitwa nikasaidia baadhi ya maeneo, haswa kama skuli wanakuwa wanataka kutoa Nasheed, haswa katika skuli yangu ambayo najivunia nilosoma, iko pale Bububu, inaitwa Ali Hassan Mwinyi.
Okay. Ali Hassan Mwinyi, okay.
Ewa, ndio. Na kuwa naitwa sana kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wenzangu pale kwa ajili yao Nasheed kuwatolea na kuwafahamisha mawili matatu.
Okay. Sasa ukiwa unasema kwamba unaitwa na walimu, sio? Unaitwa na walimu pale skuli, unamaanisha kwamba tasnia hii ya Nasheed imekuwa ina kipaumbele kikubwa kiasi ya kwamba hata kutumika katika masala haya ya kitaifa,
Ndio. Ndio. Ewa, ndio. Sawa sawa.
sio tu ya kidini, maana hata kitaifa, sio?
Ewa, ndio. Kuna siku waliitwa vijana watatu kwa ajili ya kwenda kutoa Nasheed katika, kulikuwa kuna sherehe moja hivi ilitokea ya Dr. Mwinyi katika kuvumbua nadhani ni benki ya CRDB kama hivi au PBZ, waliitwa, alienda kutoa.
Okay. Okay. Naam, naam.
Hata katika masuala hayo pia ipo.
Okay. Ala.
Naam.
Kwa hiyo hapa unamaanisha kwamba Nasheed imekuwa ni miongoni mwa sanaa ambazo zimekuwa ni tegemeo kwa taifa, lakini pia kwa jamii kwa ujumla.
Wala. Sawa sawa.
Mashallah. Na ukaribu wako na Yusar, tuje hapa katika ukaribu wako na Yusar ukoje?
Ndio.
Amekuwa ni mwalimu wako ama pengine kuna udugu fulani hivi ndani yake? Sitaki kuchokonoa hapa yaliyojificha kwa sababu tunaona kwamba tusipende sana kuuliza uliza baadhi ya mambo, na tukifichuliwa ule ukweli ulivyo tutachukia.
Ndio.
Lakini naam, hebu tuje katika ukaribu wako na Yusar.
Haya.
Naam.
Ukaribu wangu ni mwanafunzi kwa mwalimu, lakini hataki mwenyewe kuwa nimwite mwalimu kwa sababu anasema yeye mwenyewe bado hajafikia nafasi ya kuitwa mwalimu.
Ala. Okay.
Kwa hiyo tunaishi kama kindugu tu sasa hivi. Aiyo.
Okay. Kama ni ndugu tu, lakini mmejuana kupitia fani hii.
Aiyo. Aiyo.
Okay. Kabla ya hapo hamna udugu maana wa kidamu nini?
Tulikuwa hatuna udugu wa kidamu.
Hakuna.
Tulikuwa tukionana tu mitaani baada ya salamu ile. Aiyo.
Mwaka mmoja fani hii si mdogo.
Ndio.
Mwaka mmoja si mdogo, lakini pia si mkubwa sana. Lakini katika ukitaka kufanya kipimo, bila shaka inatosha mwaka mmoja kufanya kipimo kwamba hii fani naiweza ama la.
Ndio.
Na tumesema kwamba kuna mafanikio fulani hapa umeyapata. Kwa upande wa changamoto labda hadi wakati huu unahisi kwamba kuna changamoto gani ambazo zinakukumba?
Changamoto, kuna muda huwa mashairi, katika utungaji wa mashairi huwa tunakuwa tunapata kazi kwa sababu tukiangalia mada nyingi zinakuwa zishatumiwa za kutunga.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa unakaa unajiuliza maswali, unakosa mpaka ufanye kazi gani, maana unaona vitu vingi vishaongelewa tayari.
Kazi gani? Okay. Okay.
Hiyo ndo changamoto yangu mimi kubwa ambayo naiona. Maana kuna watu wengine wanakuwa wanataka tufanye kazi, lakini namwambia sawa, tufanye kazi. Je, tutafanya kazi ya mada gani? Mada gani ambayo nataka tuiongelee?
Okay.
Nampa muda lifikirie hilo na mimi nipate nilifikirie, alafu tukipata kitu tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa changamoto kubwa ni utungaji wa mashairi, zile mada manake. Okay, mada.
Mada.
Lakini utungaji wa mashairi uko vizuri.
Alhamdulillah, hapo nashukuru.
Hakuna mtu ambaye anakusaidia katika ile.
Siku nyingine nakuwa natunga mwenyewe, lakini na mwalimu wangu mwingine huyo, sema yeye ni mwanamke, yeye ndo anakuwa ananisaidia katika kutunga mashairi.
Ndio.
Yeah.
Okay. Mashallah. Kusaidiwa na mwanamke si tatizo.
Yeah. Sawa sawa.
Mimi kuna baba yangu alikuwa anasoma dini na ilikuwa ni lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu katika tena ni university manake, so madrasa mala ni university, chuo kikuu. Lakini mwalimu wake alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni raia wa nje ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo kusoma kwa mwanamke si dhambi kwa kweli.
Sawa.
Lakini tuje sasa katika nashid. Nashid ambazo tayari umeshazitoa hadi wakati huu kwa mwaka mmoja na kidogo hivi ambao umehudumia ama umehudumu katika fani hii.
Ndio.
Umetoa nashidi ngapi na tuweze kuzifahamu kwa majina yake inshallah?
Mpaka sasa hivi nimetoa nashidi zinafika 13, lakini nyingine nina watu, nyingine peke yangu. Kwa peke yangu mpaka sasa hivi zinafika 5 mpaka 4.
Okay. Okay. Ambazo umetoa ni wewe mwenyewe tu.
Wala ya kwanza umeondoka, kuna uko wapi, kuna nyingine Idi ya Waislamu.
Okay. Okay. Asante. Na katika hizo umefanikiwa kuziweka katika mfumo wa video, maana sasa hivi wasema kwamba dunia ni kiganjani na watu wamekuwa wapo viganjani zaidi kuliko sikioni.
Wala.
Naam.
Sawa sawa. Kwa mfumo wa video bado, kwa sababu nilikuwa sina elimu nayo hilo jambo.
Okay.
Kwa hiyo natafuta watu, nazidi kutafuta watu sasa hivi wanifahamishe kwa njia moja ama nyingine, ili na mimi ikifika muda wangu nifanye hizo kazi.
Okay.
Na matarajio haya ya kutoa video.
Lakini angalau zipo katika mfumo wa cover.
Cover zipo.
Okay, zote hizo.
Ndio.
Okay, mashallah. Na tukija katika hii nashidi ya Umeondoka, sio?
Umeondoka.
Umeondoka. Nini sababu ya kuleta wazo hili la Umeondoka, na pengine kuna vitu ambavyo vimekusababisha kutunga shairi hili? Na nini kimekusudiwa ndani yake?
Haya. Nashidi ya umeondoka ni nashidi ambayo nilimwandalia mwalimu wangu kutokana na jambo ambalo lilimkuta, aliondokewa na mzazi wake.
Okay.
Kwa hiyo lile jambo likawa linamhuzunisha, unajua kuondokewa kunauma sana.
Bila shaka.
Sawa sawa. Kwa hiyo kutokana na zile hali ambazo alikuwa anapitia kwa namna moja ama nyingine, nikaamua kumwandalia hii nashidi kama kumpa pole kwamba asijione wala asijione yuko mpweke.
Okay. Kumliwaza.
Ndio.
Okay.
Hiyo ndio historia ya nashidi hiyo.
Hii ndio historia. Unakumbuka sijui angalau beti moja mbili hivi?
Ndio.
Naam, hebu tupatie ladha kidogo, bismillah.
Haya.
Naam.
Umeondoka ayuni nilokuweka moyoni, leo tena sikuoni, umenikimbia jamani, Kifo chako siamini, kimenigusa moyoni. Naikumbuka mpaka hapo.
Okay, mpaka hapo.
Ewa.
Sio mbaya, wanasema Waswahili kupata hakuna kudogo.
Sawa sawa.
Ukipata chochote basi unasema alhamdulillah.
Naam, ndio.
Na bila shaka kutokana na vile ambavyo inaumiza Nasheed hii, inawezekana kabisa ikawa ni sababu pia ya kutokuendelea. Inshallah basi naomba uturuhusu kuwasikilizisha na kuwatazamisha watazamaji wetu inshallah Nasheed hii ya Umeondoka, na baada ya hapo inshallah tutaendelea.
Ndio.
Haya basi mtazamaji wetu, huyo ni Taymy. Huyo ni Taymy kama ambavyo amejieleza mwenyewe, lakini pia kueleza namna gani ambavyo anafanya kazi hii ya Nasheed. Na sasa basi tunaomba moja kwa moja tukaiangalia Nasheed hii ya Umeondoka. Inawezekana kabisa ukawa ni miongoni mwa wale ambao wameondokewa. Hatutaki kukukumbusha machungu, lakini tunakukumbusha tu kwamba leo hii umeondokewa, kesho utaondoka mwenyewe. Umeondokewa leo, lakini kesho utaondoka mwenyewe na utawaachia majonzi wale ambao utawaacha. Kila mmoja atakapoondoka hapa ataacha majonzi, na majonzi inakuwa ni jambo ambalo linatengenezwa, maana lazima ulitengeneze mwenyewe. Watengeneze watu wahuzunike kupitia ama kuondoka kwako. Inawezekana kabisa duniani hapa unaishi bila ya kujali nini unakifanya kwa jamii. Jamii inaangalia nini umekifanya kwao. Inawezekana kabisa kwamba hapa duniani unaishi kama kuku. Maana kuna wakati mwingine unamkuta kuku akifariki, akipigwa na gari mathalan, au akipata maradhi, akiondoka yule ambaye anahuzunika ni mwenyewe kuku pekee. Hakuna mtu hapa pembeni ambaye anahuzunika zaidi ya yule mwenye kuku ama mfugaji. Kwa hiyo usiwe kama kuku ama usiwe kama paka. Paka akiondoka mwenyewe yule mfugaji ndio ambaye anahuzunika. Lakini tengeneza mambo ambayo yataifanya jamii kuhuzunika na kupata majonzi kupitia ama kutokana na kuondoka kwako duniani. Inshallah khair, tuiangalie Nasheed hii ya Umeondoka ambayo imesomwa na Taymy. Baada ya hapo tutaendelea.
Taymy umeondoka ayuni, nilokuweka moyoni, leo tena sikuoni, umenikimbia jamani, kifo chako siamini, kimenigusa moyoni, imepotea amani, ninaumia jamani, nabaki na Rahmani, kukuombea amani, akuepushe mitihani ya uliko kaburini, uende zako peponi, usingie adhabuni, na uje mwangu ndotoni, utabaki mawazoni. Maneno yonayashika, kamwe sitapuzia, na hifadhi hakika, matendo ninayatia, tabaki na kukumbuka yale uloniusia, alama umeiweka kifuani, imetulia pindi nikikukumbuka tulivyoishi zamani, nabaki na huzunika, Leo umetoweka, umebaki mawazoni, uwepo wako hakika ulikuwa wa thamani, ulikuwa wa thamani, ulikuwa wa thamani.
Na mashallah, nashidi hiyo bila shaka umeifurahia, licha ya kwamba inaleta huzuni na majonzi, lakini ala kulli hal ni kuweza kufahamu kwamba kuna muda unaondokewa na unahitajika kuchukua subra, unahitajika kuwa na ustahamilivu, uvumilivu, lakini kuna muda pia unatakiwa kutafakari kwamba leo umeondokewa kama tulivyosema pale kabla, lakini kesho utaondoka mwenyewe. Utawaachia majonzi watoto wako huku, lakini pia wazazi wako, hali kadhalika marafiki ambao ulikuwa unaishi nao katika jamii, bila shaka watahuzunika na kuwa na majonzi kutokana na kifo chako. Ala kulli hal ni kuweza kuomba mwisho mwema, husnul khatima ndiyo jambo la kipekee ambalo binadamu anatakiwa kuliomba, kwa sababu sisi sote tunaamini kwamba tutaondoka. Kwa hiyo namna gani ya kuondoka, hilo ndilo ambalo tunatakiwa kulizingatia. Tuombe husnul khatima, mwisho mwema. Kinyume na hivyo tutakuwa tumeangamia na itakuwa ni hasara kwetu na majonzi makubwa. Inshallah khair. Na baada ya nashidi hiyo ya umeondoka, sasa tunaendelea na kipindi chetu. Licha kwamba muda wetu pia unatukimbia kimbia, lakini hata hivyo tutapata angalau kufanya hitimisho ya kipindi chetu. Taymy, Tumeiona tayari nashidi hii ya umeondoka, na bila shaka nashidi ambayo inafikirisha sana, lakini ala kulli hal ni kuamini kwamba sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea.
Naam. Tutarejea.
Kwa hiyo hatuna budi kuomba husnul khatima na sio kinyume na hicho.
Sawa sawa.
Lakini tuje sasa katika upande mwingine hapa.
Naam.
Tumekuwa tunaona kwamba imekuwa mitandao ya kijamii ni kimbilio kubwa sana la sanaa au wasanii mbalimbali.
Ndio.
Na tukisema kwamba wasanii tunamaanisha kwamba hata hii fani yetu ya Nasheed ni sanaa, ni ufundi, maanake sanaa ni ufundi. Hivi kwa upande wako sasa unahisi kwamba mitandao hii kwa upande wako imekuwa imekusogezea mashabiki zaidi, ama pengine angalau mafanikio mawili matatu ambayo unayaona katika fani hii kupitia hii mitandao ya kijamii?
Ndio, alhamdulillah nimefanikiwa, ndio.
Okay.
Watu wengi sana wamenitafuta na kunipa pongezi kutokana na baadhi ya kazi zangu, haswa hiyo ya Umeondoka.
Okay. Umeondoka. Okay.
Hiyo ndo nimepata pongezi nyingi sana kwa sababu inasema nimewagusa watu wengi.
Ala. Watu wengi. Okay. Mashallah. Na kwa upande mwingine sasa tumekuwa na kimbilio jingine la matamasha haya.
Alhamdulillah.
Matamasha haya ya Nasheed.
Ndio.
Alhamdulillah. Wakati tunaanza matamasha, nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, tunaanza vipindi vya masuala ya Nasheed. Tulikuwa na matamasha yetu ya Nasheed.
Ndio.
Yanakuwa yanajaa sawa, lakini baada ya shughuli kubwa kupita hapa matangazo ya muda mrefu na masuala mengine kama ushawishi maana ulikuwa ni mkubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa nadhani kuna utofauti fulani ambao unaonekana kwa upande wako. Sijui umeshawahi kushiriki katika matamasha yoyote?
Mpaka sasa tayari ndio. Kuna tamasha kubwa sana la kwenda kumwaga ndugu yetu ile Rauhia, nilipata bahati ya kuwepo lile.
Okay. Okay. Nakumbuka ni Maruhubi pale.
Ewa ndio. Na kuna tamasha jingine la Faraja ya Tunu ya Abdillah nilikuwepo pia nalo.
Naam, naam. Okay. Shiriki pia.
Alhamdulillah, ndio.
Na aha.
Na mengine mengi yakiwemo ya Brother Yuno ya Ramnashid ambayo alikuwa anafanyika pale Sakos.
Okay. Okay. Shiriki pia.
Alhamdulillah, ndio.
Na kuna mafanikio yote ambayo umeyapata katika matamasha yale baada ya matamasha?
Alhamdulillah, watu wengi wamepata kunijua na kunifahamu, na wengi sana wakawa wanataka kufanya kazi na mie, ambazo mpaka sasa hivi nashukuru nishafanya kazi nao, lakini bado hazijatolewa hizo kazi, ndo tupo katika njia ya kutoa kwa mfumo wa video moja kwa moja ili tuwaletee kazi nyingine.
Okay. Okay. Wengi mmekuwa na vikundi hivi ambavyo mnakuwa mnaungana katika kutoa kazi mbalimbali. Inawezekana pengine wanafunzi, watoto yani, ama kwa njia nyingine pengine ni vijana kwa ujumla mmejikusanya. Sasa kwa upande wako sijui una kikundi chochote ambacho mnashirikiana?
Ndio.
Kipo kimoja ambacho kinaitwa Jaudatul Nasheed, lakini bado ni kichanga sana.
Okay. Lakini tayari kimeshaanza kazi.
Kimeanza kazi tayari. Tunazo kazi tatu pale. Ikiwemo kazi moja inaitwa Semina za Dini, ikiwepo nashidi moja inaitwa Salamu ya Gaza, na nyingine Ramadhan ya Ramadhan.
Okay. Naam, kwa upande mwingine una nasaha gani? Sababu tupo katika khitama ya kipindi chetu, na nasaha gani kwa mashabiki zako, lakini pia unapatikana kwa njia gani? Tuambie kwa faida yao inshallah.
Mimi napatikana katika kwa njia za simu kupitia namba 0689 41 75 27. Ukitaka kunitafuta utanipata kwa namba hiyo 0689 41 75 27. Hata pia ukija katika chaneli yangu ya YouTube ukiandika Taymy utanikuta. Katika comment section kule pia ukinitafuta pia unaweza ukanipata, naweza nikakutafuta tukafanya kazi kwa ambao watataka kufanya kazi na mimi.
Mashallah. Na mashabiki zako unaambiaje? Wajiandae na nini? Sasa kwamba wakae mkao wa kula, mkao wa kusikiliza.
Wakae mkao wa kuburudika zaidi na kupata mambo na elimu nyingine zaidi ambazo tunaandaa. Zipo kazi nyingine.
Maana kuna wakati mwingine unamsikia mtu anasema kwamba kaa mkao wa kula, wakati hakuna kula ambao unaletwa pale.
Ndio.
Mwambie kaa mkao wa kusikiliza au wa kuangalia.
Sasa wapate kuburudika
kuburudika na mkao wa kuburudika.
Ndio.
Mashallah, tunashukuru sana kwa maelezo hayo, lakini pia tunashukuru sana kwa ujio wako, halikadhalika kwa nasaha zako. Bila shaka itakuwa ni sehemu ya sisi hapa na watazamaji wetu kunufaika na ujio wako inshallah.
Ndio.
Kwa hiyo tunakusihi kwamba iwe ni mwanzo, lakini pia na muendelezo uwepo na isiwe mwisho wa ujio wako inshallah.
Hamna shida kwa hiyo.
Inshallah khairi. Shukran sana, shukran sana mtazamaji wetu pia kwa ufuatiliaji wako wa kipindi hiki cha Nasheed Zetu. Nasheed Zetu tukumbuke kwamba tunasema ni tunu yetu, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya kimbilio la kupata taaluma ya kidini, lakini pia masuala mbalimbali ya kijamii, kama vile ambavyo tumesema pale kabla, imekuwa ni kimbilio pia la Waislamu mbalimbali, wanajamii katika kunufaika na kustafidi, halikadhalika kuburudika kupitia nashidi zetu hizi, na alhamdulillah tunaamini kwamba itakuwa ni endelevu katika tutakuwa ni wenye kuendelea kupata taaluma, kupata burudani, kupata nasaha mbalimbali kupitia kazi hii ama sanaa hii ya nashid. Na tunasema kwamba hatuna ziada kutoka hapa, lakini tukutane katika kipindi kijacho inshallah cha nashidi zetu na vipindi vingine hapa ambavyo vinaendelea hapa Istiqama Swahili TV. Naitwa Said bin Musa, lakini tumekuwa naye hapa Taymy. Lakini yote kwa yote usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, halikadhalika kushare, na kwa wale ambao wana maoni yoyote basi tuandikie katika comment hapo, inshallah tutayasoma na kuweza kuyafanyia kazi ili kuweza kuboresha na kurekebisha pale ambapo pana kasoro yoyote, kwa sababu tunasema kwamba binadamu ni mwenye kukosea. Hakuna binadamu mkamilifu. Mkamilifu ni Allah pekee, muumba mbingu na ardhi na vyote ambavyo vipo ndani yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.